Info Channel. Subscribe now.
Comment mbaya ambayo sizipendi, yani zile, yani kwamba naona, lakini japo si mind sana, ni pale ambapo mtu ana comment nikakate ndevu zangu. Umeona? Nikate ndevu zangu, nipunguze nywele.
Wakati hajui kama hiyo ndo content au sio?
Yani wakati yeye hafikiri kwamba mimi hizi ndevu mpaka kuzifuga hivi na huu muonekano wangu nilitumia muda gani.
Hapo ulitumia muda gani mpaka hizi ndevu na huu muonekano unaonekana?
Ndio maana kwamba mimi kabla ya kuingia kwenye comedy nikaona kwamba nijitafutie kwanza muonekano wangu. Ushaelewa? Ili nitakapoingia kwenye comedy ina maana kwamba licha tu ya content pia hata muonekano wangu wenyewe uwe tosha kuwachekesha.
Huu muonekano uliutafuta kwa muda gani?
Muonekano kwa mfano kama hizi nywele. Nywele zimefugwa zaidi ya miaka kama 7 hivi. Umeelewa?
Miaka 7.
Miaka 7. Ukija ndevu, ndevu zina miaka kama 4 saizi. Ya, ni ndefu, si umeziona?
Miaka 4.
Ya, ni ndefu. Miaka 4 ndevu.
Kwa hiyo uliutafuta kwa muda mrefu sana huu muonekano.
Kwa kweli yani ni
Alafu anatokea mtu akwambie mzikate hizo ndevu.
yani ndio hizo comment ambazo yani nakutana nazo, yani kwa kweli yani inakuwa ni yani bora mimi comment, kwani comment hata kunitukana, lakini usiniambie kwamba nikazikate ndevu au nibadilishe muonekano. Yani hapa unakuwa unanikwaza sana.
Hapo vipi mtazamaji wa Gangana Info Channel pale pale ambapo unatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii.
Gombana
Mimi naitwa Jackson Jambele Don Dan Ndara Junior kwa meka safi kabisa. Nimedondoka mitaa Kawe hapa na nimekutana na mwamba huyu hapa. Ni moja kati ya mwamba ambaye anatamba sana kupitia upande wa TikTok, lakini pia kupitia page za Facebook anakimbiza kinoma noma. Anafanya comedy mshikaji. So nilikutana naye way back nikasema nitarudi kwa ajili ya kufanya naye jambo. Inakuwaje mwanangu?
bwana, fresh kama kawa.
Kama kawa. Bana, kwa majina kwa watu ambao sasa hivi wanakuzingatia kupitia Gangana Info Channel.
Kwa majina unaweza kaniita Facebook Crazy. Ya pale ukija TikTok unaandika tu Facebook Crazy unamalizia na 4. Ya hivyo ndo ambavyo unatambulika. Na ukija kule upande wa FB kule, ya unaweza ukanisearch kwa hilo hilo. Ila pia Instagram, YouTube, ya jina hilo la Facebook Crazy.
Bana, kwa nini Facebook Crazy wakati tunatumia mpaka hii mitandao mingine?
Facebook Crazy, kiufupi kwamba ni jina fulani hivi ambalo mimi kwamba ni jamaa walinipa. Na walinipa hilo jina nahisi kwamba ni kutokana na ambavyo the way kwamba mimi nilivyokuwa napenda yani kushinda muda wote Facebook. Unajua enzi hizo TikTok ilikuwa bado sana. Unaona ukija miaka kama 2012 mtandao ambao ulikuwa unatamba sana ilikuwa ni Facebook. Ndio maana ukuta kwamba marafiki wengi walikuwa wakikutana Facebook. Ushaelewa? Kwa hiyo sasa kutokana na kile kipindi kile Facebook inaingia kwa kasi sana na trendi hapa Bongo hapa. Kwa hiyo mimi kwa kile kipindi nilikuwa na kipisi changu. Unaona? Kwa hiyo washikaji kuna wakati mimi walikuwa wanakuja kunitembelea. Wanapokuja kunitembelea, yani lazima mimi wanikute nipo kwenye Facebook kwenye PC. Umeelewa? Kwa hiyo ina maana kwamba jamaa alikuwa anaboweka kiasi kwamba oya mwana vipi tunaondoka au tuondoki? Kwa sababu kupitia situation kama zile, mwisho wa siku jamaa akaona huyu jamaa anapenda sana Facebook. Kwa hiyo tangia hapo alipokuwa wakija ni maskani kunitembelea, utakuta tu anaanza kusema wewe wewe jamaa Facebook sana wewe. Unaona? Kwa hiyo jamaa utakuja kuchanganyikiwa kisa Facebook. Ushaelewa? Kwa hiyo tangia hapo ina maana sasa hata majirani ambao mimi nilikuwa nikiishi nao walikuwa wanijui majina. Kwa hiyo kutokana na yule jamaa kila alivyokuwa, yani wale washikaji kile wakijaga maskani, ina maana lazima wapige makelele Facebook. Wewe ni chizi wewe. Chizi la Facebook hilo. Unaona? Kwa hiyo ina maana jina la Facebook likaanzia hapo. Limekuwa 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 ndo mpaka leo hii unavyoona.
Okay, sawa, nimekufuatilia unafanya comedy. Ni moja kati ya kiwanda ambacho kinazungumzwa sana sasa hivi. Watu ambao wanasema kwamba wasanii wa comedy wamekuwa wengi sasa hivi. Sijui unanielewa.
Ndio.
Mimi ningependa kufahamu since way back unataka kuingia kupitia hii tasnia, ni kitu gani ambacho kilikusukuma?
Yeah. Mimi kilichonisukuma kikubwa tuseme kwamba unajua kwanza zamani kabisa ni kwamba mimi sikuwahi kuota au kufikiria kama ndakuja kufanya comedy. Mimi mwanzo nilikuwa naimba. Unaona, mimi nilikuwa napenda usanii lakini nilikuwa nikijihusisha sana na kuimba tangia shuleni. Lakini kuhusiana mambo ya kufanya comedy sikuwahi kufikiria hata siku moja. Ila tu kwamba kilichokuja kunisisimua zaidi mpaka kuingia kwenye upande wa comedy ni baada ya kuona kwamba kuna vitu vingi sana wasanii wa comedy wanakuwa hawavifanyi, yani kufikia yani pale ambapo pengine watazamaji au wale kwamba tunasema kwamba wale fans wanahitaji yani wakipate. Kwa hiyo nilivyoona kwamba kuna mapungufu fulani kutokana na comedian ambao wametangulia wanakosa kuyafanya kwa watu ambao wanawafuatilia waweze kufurahi zaidi. Kwa sababu comedy ni kufurahisha. Unanielewa? Kwa hiyo unapofanya comedy yani lazima kwamba mtu afurahi. Kwa hiyo nilivyoona kwamba pana upungufu kama hivi kwamba Baadhi ya watu unakuta wanafanya content ya kuchekesha, lakini unakuta ni haiendi ile kwamba ikawa kali. Kwa hiyo nikaona kuna upungufu, ndio maana nikaona niache kuimba mziki, labda nihamie huku ili kusudi niweze kusaidia kuweza kuipush comedy iende mbali zaidi.
Okay, sasa kuna kwenye watu wa comment huku kuna comment zimegawanyika kwa pande mbili. Kuna wale ambao wanakuwa na positive comment, lakini kuna wale negative comment. Ni aina gani ya comment ambazo unakutana nazo kupitia content zako?
Kupitia content zangu, comment nyingi sana nazokutana nazo, wengi wananisifu na wengi sana wanasema kwamba jamaa unajua. Unaona, japo kweli kwamba kuna baadhi ya watu ambao mimi kweli wanifahamu kwa Tanzania, lakini comment nyingi ninazokutana nazo ni comment za kunipa moyo. Unaona, kwa sababu hata kuna content yangu moja ambayo imetrend sana, hiyo ya boss hiyo. Unaona, ni content fulani hivi ambayo inazungumzia hiyo, nimesijaichekesha lakini nimezungumzia kidogo yani maisha halisi ambayo watu wanakutana nayo kila siku. Unaona, kwa hiyo kwenye ile content ile kuna watu wengi sana wali comment vitu vya kunitia moyo. Ushanielewa? Hivi fikiria content inaenda mpaka shares ni kama 10,000, unaona? Na kuna watu ambao wame favorite, tunazungumza upande wa TikTok hapa, na kuna watu ambao wamesha favorite ni zaidi hata ya 20,000. Ina maana ni kitu ambacho kishaenda sana. Kwa hiyo katika nani hiyo, katika hiyo content ina maana paka kama na comment kama takriban kama 5,000. Unaona? Sasa katika comment 5,000, comment nyingi watu wananisifu na watu wanasema na wewe kaza moyo. Kwa hiyo tunaona unachokifanya na unaelekea vizuri.
Ulishakutana na comment mbaya kutoka kwa walimwengu kwa kupitia mitandao ya kijamii?
Comment mbaya zipo, na ukiwa mtu wa mitandao comment kama
Ilikuwaje comment ambayo ulishakutana nayo na ukaona kabisa hii ni mbaya?
comment mbaya ambayo sizipendi, yani zile, yani kwamba naona, lakini japo si mind sana, ni pale ambapo mtu ana comment nikakate ndevu zangu. Umeona? Nikate ndevu zangu, nipunguze nywele.
Wakati hajui kama hiyo ndo content au sio?
Yani wakati yeye hafikiri kwamba mimi hizi ndevu mpaka kuzifuga hivi na huu muonekano wangu nilitumia muda gani.
Hapo ulitumia muda gani mpaka hizi ndevu na huu muonekano unaonekana?
Ndio maana kwamba mimi kabla ya kuingia kwenye comedy nikaona kwamba nijitafutie kwanza muonekano wangu. Ushaelewa? Ili nitakapoingia kwenye comedy ina maana kwamba licha tu ya content pia hata muonekano wangu wenyewe uwe tosha kuwachekesha.
Huu muonekano uliutafuta kwa muda gani?
Muonekano kwa mfano kama hizi nywele. Nywele zimefugwa zaidi ya miaka kama 7 hivi. Umeelewa?
Miaka 7.
Miaka 7. Ukija ndevu zina miaka kama 4 saizi. Ya, ni ndefu, si umeziona?
Miaka 4.
Ya, ni ndefu. Miaka 4 ndevu.
Kwa hiyo uliutafuta kwa muda mrefu sana huu muonekano.
Kwa kweli yani ni
Alafu anatokea mtu akwambie mzikate hizo ndevu.
yani ndio hizo comment ambazo yani nakutana nazo, yani kwa kweli yani inakuwa ni yani bora mimi comment, kwani comment hata kunitukana, lakini usiniambie kwamba nikazikate ndevu au nibadilishe muonekano. Yani hapa unakuwa unanikwaza sana.
Gombana kabisa.
Yani tunagombana, unaniambiaje mimi nikakate?
Kipengele cha kukata ndevu tu, yani asitokee mtu akaja kusema oh, kata ndevu.
Wewe hivi wewe mwanangu, hivi sikia, mimi nimefuga vitu miaka 7 ukijumlisha na miaka 4 niko makini natunza nywele. Unajua kufuga sio kwamba watu wengi wanafuga, kuna watu wanafuga wanyama, watu wanafuga nani.
Kuna mwamba juzi tulienda kumhoji anafuga inzi wale pale.
Kwa hiyo ina maana kufuga nywele nayo pia hiyo, yani ni kipaji, yani unajua ni kipaji, ushaelewa? Ndio maana unakuta kwamba watu wengi kufuga nywele hawawezi. Ila unaweza kukuta wanafuga kuku, wanafuga kama hivyo unavyosema inzi, unaona watu wanafuga labda au nani kama labda nguruwe, unaona kuku. Ya, ila kufuga nywele ni kipaji. Kwa hiyo nimefuga, nimetumia muda mwingi, gharama nyingi, nywele mpaka zinakujia umri huu, ndevu hivi, na maana kuna pesa nyingi sana zimenitoka. Siwezi nikakata kwa sekunde moja hata siku moja.
Okay, sawa. Kwa nyinyi ambao mnakuja kwenye game, kuna wale watu ambao mnatazama, si unanielewa hapo? Ni nani ambaye alikushawishi kwa hao ambao wanafanya vizuri sasa hivi?
Kwa saizi kwenye upande wa comedian, mtu ambaye namwangalia sana TX Dula. TX Dula namkubali sana ya mnyama.
Mnyama.
Pia mwingine ambaye mimi namtazama sana, pia najaribu hata kumfuatilia, Mr. Mwanya. Mr. Mwanya pia namkubali sana. Ya, ni hao ambao ndo kwangu mimi ni favorite.
Na vituko fulani hivi hivi.
Fulani hivi ambavyo mimi navipenda sana, yani unaona bwana navipenda sana.
Okay, Mr. Mwanya mwana.
Ya. Kwa hiyo Mr. Mwanya mimi namkubali sana kwa sababu kwanza ana vituko fulani vya unajua content nyingi za Mr. Mwanya ni mtu ambaye yeye hazimuelemei. Unajua nimemfuatilia sana Mr. Mwanya na nifurahisha pia. Mr. Mwanya hata content zake zote anazozifanya, yani asilimia kubwa yeye sio mtu wa kushindwa. Unaelewa? Yani yeye ni mtu ambaye anajipa sana nguvu. Kwa hiyo kutokana ambavyo yeye anajipa.